MIZINGA 21 itapigwa kuashiria kuwa Amiri Jeshi Mkuu mstaafu Benjamin Mkapa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele, japokuwa mengi mema aliyoyafanya hayatasahaulika kwani yataishi daima. Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais John Magufuli wameitumia siku ya Jumanne jijini Dar es Salaam kutoa heshima zao za mwisho. Mzee Mkapa ataendelea kukumbukwa si tu na Watanzania bali mataifa yote hasa ya bara la Afrika kwa ushupavu wake na uongozi bora uliozingatia UKWELI NA UWAZI. Sasa Daily News Digital inaangazia mambo matano ambayo kamwe Watanzania hawawezi kuyasahau milele kutoka kwa Mzee Mkapa, mzaliwa wa Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Mzee Mkapa atazungumzwa kwa mengi, lakini huwezi kuacha kutambua mchango wake kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na hili ndiyo jambo la kwanza. Katika kipindi cha uongozi wake, Mzee Mkapa alisimama imara kupingana na ubadhirifu wa mali za umma na rushwa, huku akiweka mkazo utawala bora, akihimiza uchumi wa soko huria, huku akivutia wawekezaji nchini na alitekeleza sera ya ubinafsishaji. Hii ilisababisha mfumuko wa bei kushuka kutoka dijiti 2 hadi 1. Jambo la pili ni sekta ya elimu ambayo inaendelea kuakisi mtazamo aliokuwa nao Mkapa juu ya ukombozi wa mwananchi kutoka katika makucha ya maadui ujinga, umaskini na maradhi. Ni kupitia bodi ya mikopo ambayo kwa sasa imesababisha ongezeko la wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu hadi kufikia 50,000 kwa mwaka. Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa sasa inatoa mikopo hadi vyuo vikuu vya umma na binafsi. Utekelezaji wa sera hii ulianza katika kipindi chake. Ongezeko la vyuo vikuu limetokana na mfumo huo kuanza kufanya kazi kwa kuwa kuna uhakika wa kupata wanafunzi hata kwa ngazi ya chini. Utawala wake ulianza mipango ya maendeleo ya elimu ya msingi MEM, mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari MES na mpango wa elimu ya msingi kwa waliokosa MEMKWA. Hii ilikuwa na maana kubwa katika kufuta ujinga. Mzee Mkapa alikuwa na dira moja tu, kuimarisha afya, ustawi kwa mwananchi mmoja mmoja, na aliamini taifa imara lilijengwa na wananchi wenye afya njema, na hili ni jambo la tatu. Katika vita ya kupambana na maradhi chini ya utawala wake, Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS ilianzishwa kupambana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya ukimwi. Hata hivyo, baada ya kuondoka madarakani mwaka 2005, alianzisha taasisi ya Benjamin Mkapa ambayo nayo ilifanya kazi iliyotukuka kwa kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto kadhaa zinazoikabili sekta ya afya Tanzania. Kwenye sekta ya michezo, alama ya kipekee ni uwanja wa Mkapa ambao hapo awali ulifahamika kama Uwanja wa Taifa kabla ya Rais John Magufuli kukubali uitwe Mkapa Stadium. Afrika ya Mashariki haitosahau mchango wa Mkapa katika suala zima la kuleta upatanishi na utengamano. Baada ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kuvunjika mwaka 1977, Mkapa akiwa na viongozi wa mataifa ya Kenya na Uganda walisaini mkataba wa kuanzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 1999. Hadi sasa jumuiya hiyo imezidi kukua hadi kufikia nchi wanachama 6. Baada ya kuanzisha jumuiya hiyo mwaka 1999, mataifa yaliyojiunga ni Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini. Ukizungumzia miundombinu, Mkapa hakuwa nyuma katika kuhakikisha uchumi unafunguka. Aliunda wakala wa barabara TANROADS kama chombo cha kusimamia miundombinu bila kutegemea nchi wafadhili. TANROADS ipo hadi sasa na ndio chombo kinachotegemewa zaidi katika kubadili taswira ya nchi kupitia miundombinu. Daraja la Mkapa ni alama kubwa aliyoiacha, kwani daraja hilo refu. Daraja la Mkapa ni alama kubwa aliyoiacha, kwani daraja hilo refu zaidi nchini limechochea mabadiliko chanya kwa wananchi wa kusini na nchi jirani kama Msumbiji. Kuna mengi ya kumzungumzia Mkapa, lakini kwa kuwa wakati ni ukuta, acha leo tuishie hapa na kuendelea kuyasherehekea na kuyaishi yale ambayo Mzee Mkapa ameyaacha. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.